Asante kwa kuendelea kuwa nasi katika Clouds Habari. Sasa ni Viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Taifa Stars yaahidi kuiondoa Burundi katika mbio za kufuzu kucheza Kombe la Dunia hapo kesho, huku mashabiki wakiomba kujitokeza kwa wingi Uwanja wa Taifa kuiunga mkono. Temimu Adamu anakuja na taarifa hiyo.
Saa chache zimesalia kabla ya timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars kushuka dimbani dhidi ya Burundi, mchezo muhimu wa marudiano wa kutafuta nafasi ya kuingia hatua ya makundi ya kufuzu kucheza fainali za Kombe la Dunia nchini Qatar mwaka 2022. Jambo pekee linaloweza kufanywa na Watanzania kwa wakati huu uliosalia ni kujitokeza kwa wingi kuishangilia timu hiyo hapo kesho ili iweze kupata ushindi, huku kocha msaidizi Juma Mgunda akieleza kuwa wataendeleza pale walipoishia ili kusonga mbele, huku mwenzake wa Burundi Niyongeko Ailani akiweka wazi kuwa wamekuja kwa lengo moja tu la kusaka ushindi.
Niwahakikishie kwamba tuko vizuri. Mapungufu ambayo yalionekana katika mchezo wetu uliopita tumeyafanyia kazi, na mazuri ambayo yalionekana tumeyafanyia kazi kuongeza ili yawe bora zaidi.
Tuna game nyingine kesho, tutaomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama, tucheze game yetu salama, lakini pia tunahitaji sana Watanzania wote kwa pamoja, tuwe pamoja, tuungane, tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Mechi ya kwanza ilikuwa Taifa Stars tumeona kwenye AFCON. Kwa sasa hii tukaonana macho kwa macho, wakati tukaona gisi wanacheza. Juu mtu kishamwona mara kwanza after AFCON, kuna wachezaji wengi nakutana wakuwa wameongezewa. Ni kuangalia mfumo gani, mfumo utaona uwanjani. Siwezi nasema Geri Bigirimana mpaka hivi hajabadilishwa kita, lakini tunaenda tunageuza geuza kidogo tu tuangalie.
Stars itahitaji kulinda sare ya bao 1-1 walioipata katika mchezo uliopita au ushindi wa aina yoyote ili waweze kupenya katika hatua inayofuata.
Na shirikisho la michezo ya wanafunzi wa vyuo vikuu Tanzania TUSA limetoa msaada wa zaidi ya mashuka 2000 kwa vituo vya kulelea watu wenye uhitaji maalum jijini Dodoma. Edgar Kibwana ametuandalia taarifa hiyo.
Leo katika Chuo Kikuu cha Dodoma kumefanyika zoezi la kutoa vitu mbalimbali, vifaa mbalimbali kutoka kwa shirikisho la michezo ya vyuo vikuu Tanzania TUSA, ambalo lenyewe limewakumbuka wakazi wa Dodoma hasa wenye uhitaji maalum. Dhamira ya kutoa vifaa hivyo inaelezwa na mwenyekiti wa TUSA Bwana Winston Mdegela.
Mchango wake kwetu. Kwa hiyo siku ya leo mheshimiwa, tutakukabidhi mashuka 2000 ambayo mtayagawa mheshimiwa atakavyoamua kwenye hivi vituo. Hawa watu waende wakawasaidie hao wanaowalea kwenye hivyo vituo. Lakini zaidi ya yote tukaona tusiishie hapo. Chuo Kikuu cha Dodoma kina hospitali. Tufanye nini? Angalau nao tuwaguse kidogo. TUSA kama TUSA tukaamua tuwapatie Chuo Kikuu cha Dodoma mashuka 150. Kwa hiyo siku hii ya leo tutakabidhi Chuo Kikuu cha Dodoma mashuka 150. Halafu pia tutakabidhi kwa mkuu wetu wa wilaya ambaye anamwakilisha mbunge Mheshimiwa Anthony Mavunde mashuka 2000 kwa ajili ya vituo maalum vinavyolea vijana. Lengo letu sisi ilikuwa ni kuwafikia wazee wasiojiweza wanaolelewa kwenye vituo, kuwafikia watoto yatima wanaolelewa kwenye vituo na wale wasiojiweza wanaolelewa kwenye vituo.
Naye mwakilishi wa mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Patrobas Katambi akimwakilisha mbunge wa Dodoma mjini Anthony Mavunde, naye alikuwa na neno kwa wale wote ambao walishiriki hafla hii.
Msingi sasa nizungumzie hili lengo lenu la kuwalenga makundi haya. Sitafafanua kwa ukubwa sana, lakini kwa maneno kusummarize ambayo ningeweza kujaza vitabu vinne vitano ni kwamba TUSA, Tanzania Universities Sports Association, jumuiya ya michezo ya vyuo vikuu, naweza kusema kwa summary kubwa, asanteni sana kwa upendo kwa watu hawa wahitaji. Asanteni sana.
Kutoka hapa Dodoma, Edgar Kibwana, Clouds TV.
Mwisho wa taarifa za Viwanjani na Clouds TV. Habari kwa taarifa zaidi tembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Asante sana na usiku mwema.